Salamu za upendo zikufikie popote pale ulipo mwanafunzi wetu wa darasa mtandaoni. Karibu kwenye kipindi cha leo ambapo tutaongelea upatikanaji wa fedha kwenye biashara yako. Leo utakuwa nami Mwalimu Lois. Karibu kusubscribe hapa Kijana Angaza, na kama utaipenda video hii like na kushare na wengine. Changamoto kuu ya wajasiriamali wengi ni upatikanaji wa fedha kwa ajili ya biashara zao, iwe kwa ajili ya kuanzisha biashara, kupanua biashara iliyopo, kuweka matengenezo muhimu au mtaji wa uendeshaji wa biashara husika. Uhitaji wa fedha unatofautiana. Kuna ambao hawahitaji fedha kabisa. Mfano, Bakari anayeishi Unga Limited pale Arusha huwa anaianza siku yake kwa kubeba ndoo ya maji ya pale pale nyumbani pamoja na kiberiti, kisu na sufuria kuelekea kwenye soko kuu la Arusha. Hapo hujitegesha maeneo anayouza kuku na anatafuta vifuu na taka zingine na kuweka mafiga, kubandika sufuria na kuweka maji yawe yanapata moto hatimaye kuchemka. Wanunuzi wa kuku huwa wanamwendea ili awasaidie kuchinja, kupunyua na kuondoa miguu, vichwa na utumbo kwenye kuku walionunua. Huwa anawafanyia huduma hiyo kwa shilingi 500 kwa kuku mmoja. Kwa siku huwa anaondoka na kiasi cha shilingi 10,000 hadi 25,000 kwa biashara hiyo. Anawekeza kidogo kidogo ili apate mtaji wa kumwezesha kufuga kuku wa kuuza. Mfano mwingine ni waosha magari kwenye maeneo ya maegesho ya magari na maofisini, wasusi wa nywele, wauzaji wa malikauli masokoni, yani wanachukua mzigo na kulipa baada ya kuuza, na wengine wengi. Hata hivyo, kuna wengi wanaohitaji mtaji ili kuendesha biashara zao. Taasisi nyingi za fedha huwa wana kigugumizi kwenye kukopesha mitaji, kwani hawana uhakika kama biashara itafanya vyema au la. Takwimu zinaonyesha kuwa katika kila biashara 10 zinazoanza ni biashara moja au mbili zinadumu kwa walau miaka 3. Na ni kutokana na takwimu hizi, wajasiriamali wengi wanategemea kupata fedha kutoka mifukoni mwao kwa ndugu, jamaa na marafiki, taasisi ndogo ndogo za kukopesha fedha, vikoba, upatu, mikopo ya vifaa badala ya fedha, wakati mwingine kutoka kwenye mabenki na wasamaria wema. Mikopo huwa inakuja kwa mifumo mbalimbali kama vile fedha, yani mikopo ya muda mrefu au muda mfupi, vifaa iwe kwa kukopeshwa vifaa au kukodisha biashara kwa wajasiriamali na bidhaa. Unamkumbuka Fatuma wa Soko Matola Mbeya na biashara yake ya mgahawa? Kwenye mafunzo ya maana ya mjasiriamali, yeye alikuwa analetewa malighafi zote asubuhi, anapika chakula na kisha baada ya mauzo anawalipa wazabuni wake. Vivyo hivyo, kuna wazabuni huwa wanakopesha malighafi au vifaa kwa makubaliano maalum, wanakusanya fedha zao kwa muda mnaokubaliana. Kuna vyanzo vingine kama mashindano ya biashara au ya ubunifu ambayo huwa wanatoa zawadi za fedha zinazotumika kama mtaji. Hizi mara nyingi huwa zinatangazwa kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Kuelewa namna ya kupata fedha za mkopo kwa ajili ya mtaji, kuna umuhimu wa kufanya utafiti ili ujue riba na muda wa marejesho umekaaje ili mkopo usije ukafilisi biashara. Ikumbukwe pia kuwa kuna watu ambao hawapendi kukopa kwa kuwa mosi, hawajui mahali pa kukopa; pili, hawakopesheki; tatu, biashara zao hazipo kwenye mfumo rasmi, yani hazijasajiliwa, hazitunzi kumbukumbu zozote za kifedha na hazina ofisi maalum. Kifupi, nyingi hazikidhi mahitaji ya taasisi za kifedha. Ili kuweza kuongeza uwezo wa kupata mikopo, kuna umuhimu wa kuwa mbunifu na tayari kutafiti mitandaoni juu ya fursa za mikopo. Jua unahitaji nini na fedha kiasi gani na kwa nini. Andaa mpango mahususi huku ukipeleleza uwezekano wa kufanya biashara. Tumia mitandao uliojijengea kupata mikopo, mtaji na jijengee uwezo wa kukopesheka na taasisi za kifedha. Dondoo hizi zinahitimisha darasa letu la leo. Karibu kuungana nasi kwenye darasa la wiki ijayo. Mimi ni mwalimu wako Lois. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na kama umeipenda video hii like na kushare. Hadi wiki ijayo, ni kuage kwa kusema annyeong, ambao ni kwa heri kwa lugha ya Kikorea.